Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza shekhe, nashukuru Mwenyezi Mungu umeshibisha akili zetu. Kuna vitu vingine tulikuwa hatujui.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mimi swali langu itakuwa labda kuna mwanamke ameolewa, lakini katika ndoa yake imekuwa ina mitihani mingi. Kwa hiyo wakafika hatua labda wakawa wanalala fotauti, huyu analala huku na fotauti, huyu analala huku na huyu analala huku.
Wanalala vipi?
Kwa hiyo kila labda mwanamke akawa anataka kuachwa na mwanaume mwenyewe anamwambia nitakuacha. Akatokea mtu katikati akawa anamwambia ile mwanamke, we achana naye tu hiyo mtu, mimi tataleta posa yako takoa. Je, nini hukumu yake?
Nakushukuru bwana. Haruhusiwi mtu yoyote
Fotauti.
tofauti. Alhamdulillah rabbil alamin. Haruhusiwi mtu yoyote hapa duniani kuingiza fitna na ushawishi kwenye ndoa ya watu. Hao wanandoa hata kama hawaelewani vipi, wewe mtu wa kando unatakiwa kufanya ni kuwaombea dua tu. Waombee Mungu ndoa yao, amani irudi. Usitumie advantage usema kwa kuwa hawaelewani nitaelewana naye mimi. La, wewe wasaidie waelewane. Kwa hiyo anayeingiza ushawishi kwenye ndoa ya watu ili wale wenye ndoa waachane, huyo anabeba mzigo mkubwa sana wa dhambi, na Mwenyezi Mungu anamsubiri huko siku ya Kiyama kwenda kumlipa.
Allah.
Na baya zaidi, akifanikiwa hiyo fitna ikafaulu, hawa wanandoa wakaachana, ndoa ikafa, kwanza ana madhambi ya kuua ndoa ya watu. Kuua ndoa ya watu ni haramu itifaka, kuua ndoa ya watu. Wabitali, baada ya kuachana hawa watu, si walikuwa hawapendani? Ndio maana wanalala fotauti. Si hawaelewani. Sasa kipindi hichi ambacho wanalala fotauti, huyu mwanamke akaamua bora kwa kuwa sijaolewa nifanye uzinifu, sio? Akafanya uzinifu, waliyadhu billahi taala. Madhambi ya ule uzinifu anabebeshwa huyu alofanya fitna, ndoa ikafa. Huyu ndo kabeba mzigo huo.
Allahu Akbar.
Na huyu mume ndio, waliyadhu billahi taala.
Kuna watu wanabeba hivi dhambi, Sheikh. Wapo. Wapo wanabeba hivi.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana. Ikhtisaran shadida, ndoa ya watu hata kama ina misuguano inafika mbinguni, wewe mtu wa kando waachie ndoa yao, na ukiwa mtu wa kheri waombee Mungu ndoa yao ipone, itulie. Usiingie katikati kushawishi ili ife. Unaua jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu hatakuacha salama. Wallahi.